Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, tunamshukuru Mungu, na kwanza kabisa nikupongeze kwa kupata neema ya kipekee ya kushiriki ratiba ya mfungo hapa madhabahuni. Mungu ni mwaminifu, na vile ambavyo unafanya sio kwa sababu ya kuniimpress mimi, sio kwamba unanishawishi labda mimi ama unatengeneza mazingira ya mimi nikuone kwamba umefunga, nikujali kwamba umefunga. Hapana, unafanya na Mungu wako. Tunaachilia maelekezo, tunafahamu tunahudumia watu wengi kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni kote. Kwa hiyo sio mara zote labda nitakuwa najua kwamba umefunga au haujafunga, na ndio maana mimi nimekuwa nikiachilia tu maelekezo hivi madhabahuni. Kwa hiyo ambaye unafuata haya maelekezo unadili na Mungu wako, ambaye haujafuata maelekezo pia utadili na Mungu wako. Mungu anajua atampa thawabu yake nani yeye ambaye anamtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uliyeshiriki ratiba hii, Mungu wa mbinguni akubariki sana, hata nyamaza kwenye maisha yako. Mungu wa mbinguni atakukumbuka, atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukizingatia neno ambalo ameliachilia kwa siku ya leo, ni neno ambalo lina faraja, ni neno ambalo lina matumaini mapya. Mungu anakwenda kuwawezesha watu wake, Mungu anakwenda kuwarudia watu wake, na ndio inakuwa hivyo kwenye maisha yako kuanzia mwezi huu na kuendelea, yani mpaka tunaukamilisha huu mwaka. Uhakika ni kwamba kuna watu ambao Mungu anakwenda kubadilisha kabisa historia za maisha yao. Mungu anakwenda kuwatoa kwa sababu, okay, nikusaidie, kwa sababu inawezekana. Unajua inawezekana. Yani nikisema inawezekana, inawezekana. Mungu anakwenda kukutoa upande mmoja wa changamoto na kukupeleka upande wa pili wa neema. Mungu anakwenda kukutoa upande mmoja wa shida na kukupeleka upande wa pili wa furaha. Mungu anakwenda kukutoa upande mmoja uliokuwa wa laana na kukupeleka upande wa pili wa baraka na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakutoa kwenye upande ambao ulikuwa ni wa machozi ya kilio na shida, anakupeleka kwenye machozi ya furaha, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo anaenda kuvifanya kwenye maisha yako. Unajikuta hata unashindwa kuzungumza, unajikuta tu unatokwa na machozi, na ukiulizwa ni nini, unasema ni machozi ya furaha. Ni machozi ya furaha. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu anakwenda kuvifanya kwenye maisha yako, na ukitazama kwa ukweli kabisa, wewe usingeweza kuvifanya, au mtu yoyote anayekuzunguka labda asingeweza kufanya kabisa kabisa. Kwa sababu kama kuwa na watu tumeshakuwa nao sana, kama kuwa na marafiki tumeshakuwa nao sana, kama kuwa na partners tumeshakuwa nao sana, lakini hakuna namna waliwahi labda wakati mwingine niseme kutusaidia. Tunashukuru kwa michango yao, wakati mwingine kuna mahali wametufikisha, lakini kuna zile shauku zetu ambazo tunatamani tuwe watu fulani, tufike mahali fulani, tukutane na mazingira fulani, labda watu wanaotuzunguka ama waliotuzunguka hawakuweza kufanya hivyo, lakini kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya kwenye maisha yako, utabaki unatokwa na machozi ya furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama haukupata neema ya kufunga, hakikisha mtu wa Mungu, nazidi kukusihi, haya mambo ni kwa ajili yetu wenyewe. Yaani hatufungi kwa ajili ya Mungu, tunafunga kwa ajili yetu wenyewe. Tunafunga kwa ajili ya kuimarisha mahusiano yetu na Mungu, lakini pia kuna vitu haviwezekani pasipo maombi ya kufunga, pasipo kufunga na kuomba. Unaelewa vizuri? Manake ni kwamba unapofunga, manake unatengeneza mazingira ya vile vitu ambavyo labda vilishindikana kwa kipindi cha nyuma, labda havikuwezekana kiurahisi, labda vilikuwa na ugumu mkubwa sana. Manake unatengeneza urahisi wa hivyo vitu kupata majibu kutoka kwa Mungu, kwa sababu unapofunga unajidhili, nikusaidie kwa kauli nzuri, ni kama unajiachilia, unakuwa kwa Mungu asilimia zote, kwa sababu kufunga ni kuutiisha mwili, kuutiisha mwili. Maanake unapofunga hautakuwa tena wakati mwingine labda na tamaa za dhambi. Unapofunga hautakuwa busy busy na vitu ambavyo wakati mwingine havimpi Mungu utukufu. Unapofunga unakuwa una focus kwenye neno la Mungu. Unapofunga unakuwa una focus kwenye maombi. Unapofunga, na kama unafunga alafu hufanyi hivi vitu, maanake ni kwamba unashinda njaa. Yaani swala la kufunga ni kujiweka karibu na Mungu. Kwa hiyo unapofunga na unakuwa unajiweka karibu na Mungu, manake ni kwamba inakuwa rahisi sana kuzungumza na Mungu na Mungu kuzungumza na wewe. Sasa hayo mazungumzo yakiendelea pamoja hivi, wewe ukizungumza na yeye akazungumza, manake utajikuta unaeleza jambo lako alafu Mungu pia anaeleza jambo lake. Labda wewe unatoa hitaji lako, hitaji langu ni hili mbele zako Mungu, na Mungu anasema sawa, ninakujibu, au nakujibu hiki kwanza, ama nakusaidia hiki kwanza, ama na mimi hitaji langu kwako ni hili. Kwa hiyo na Mungu pia anaachilia jambo lake kwenye maisha yako ambalo linapitia kwako na kufikia ulimwengu mzima. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kwa ufupi kabisa kukuonyesha umuhimu wa mfungo. Ukifunga unakuwa karibu sana na Mungu, unatengeneza mazingira mazuri ya kuwa uweponi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, neno la Mungu ambalo ameliachilia kwetu kwa siku ya leo. Nitakusomea Linapatikana kwenye kitabu cha Isaya 54 kuanzia mstari wa 7 na kuendelea mpaka mstari wa 10, kuanzia mstari wa 7 mpaka mstari wa 10, na Mungu alibariki neno lake kwa jina la Yesu, amen. Nitasoma Isaya 54 mstari wa 7 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu, maana kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala kukukemea. Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maneno mazito sana ambayo yamejieleza. Tunaweza tukazungumza sana, lakini maana halisi inabaki pale pale. Anasema kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Maanake ni kwamba Mungu anakwenda kuwarudia watu wake. Ilifika mahali ukahisi Mungu amekuacha. Na haya mazingira kiukweli tunakutana nayo ni ya kibinadamu kabisa, wala usije ukadhani kwamba uko peke yako. Hapana. Haya mazingira tunakutana nayo. Unaweza ukapita kwenye mazingira fulani ukahisi kabisa Mungu hayuko na mimi, kwa sababu kila unachokiomba ni kama hakuna majibu ambayo unayapokea. Kila ambacho unakipambania ni kwamba hakuna feedback nzuri. Hakuna feedback nzuri. Unasema kabisa hapa kuna mazingira hayako sawa. Kuna namna itakuwa labda niko mbali na Mungu. Kuna namna itakuwa labda Mungu yuko mbali na mimi. Kuna namna labda sijakaa sawa. Ndio hili neno linakuja. Kwa kitambo kidogo nalikuacha, lakini kwa rehema nyingi, kwa rehema nyingi nitakukusanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niliwahi kukwambia na nitazidi kukwambia mara zote madhabahuni, mshirika, nisikilize vizuri. Mungu anatukuza ahadi zake kuliko jina lake. Maanake ni kwamba kitendo cha yeye kuitwa Mungu hakimpi thamani sana zaidi ya ahadi ambazo ameziahidi kwako. Hujanielewa ninachokizungumza. Hivyo unajua kwamba jina ni heshima. Jina ni heshima. Yaani kwa sababu Mungu ni jina lake na ni cheo chake. Unaelewa vizuri? Mungu ni cheo chake. Tuseme kama mtu kuitwa rais, kuitwa president, mtu kuitwa mfalme, ni heshima kubwa sana unajua. Lakini huyu mfalme ama huyu rais haoni thamani ya yeye kuitwa rais zaidi ya thamani ya ahadi ambazo ameahidi kwa wananchi wake. Najaribu kukupa mfano fulani uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine hana shida sana na ule uungu wake kuheshimisha jina lake. Anasema anatukuza ahadi zake kuliko jina lake. Manake Mungu alivyosema kwamba atakukumbuka, anaheshimu hiyo kauli atakukumbuka kuliko anavyoheshimu jina lake. Alivyosema atakuponya, manake ni kwamba anaheshimu kauli ya atakuponya kuliko anavyoheshimu jina lake. Alivyosema nitakubariki, manake ni kwamba anaheshimu kauli ya nitakubariki kuliko jina lake anavyoliheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyoapa, anasema kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita tena juu ya dunia na kadhalika. Anasema ameapa ya kwamba hata kuonea hasira, hata kuonea hasira wala hata kukemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengi sana yatabadilika kwenye maisha yako, lakini wema wa Mungu utabaki pale pale. Imefika mahali umekutana na changamoto nyingi. Nataka nizungumze na watu hapa. Imefika mahali umekutana na ugumu mwingi sana kwenye maisha yako. Imefika mahali umekutana na shida nyingi sana kwenye maisha yako. Wakati mwingine unajiuliza naendeleaje mbele ama nitaendeleaje mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza sasa itakuwaje kesho yangu? Ukitazama kesho yako ni kama inagiza. Ukitazama kesho yako ni kama haieleweki. Haujui hata kesho wakati mwingine labda utakula nini. Haujui wakati mwingine labda kesho utaendeleaje kwenye masomo yako. Labda kesho unaendaje tena kufungua biashara yako. Mbona hali inazidi kuwa mbaya? Kesho tena unaamka unaenda wapi? Kwa sababu hakuna ofisi ambayo tayari imesha kukubali kufanya kazi. Unajikuta kila siku unaendelea kuzunguka, unazunguka bila matokeo yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze na watu kwa sababu Mungu ameruhusu ratiba hii ya mfungo na ameruhusu neno hili tushiriki pamoja kwa siku hii ya 6 kwenye ratiba ya mfungo. Kuna mtu anakwenda kusaidiwa na mbingu. Kuna mtu anakwenda kusaidiwa kwa maombi ambayo tunakamilisha nayo. Kuna mtu anakwenda kusaidiwa. Mbingu zinakwenda kuisikia sauti yako. Mbingu zinakwenda kuyaona machozi yako. Mbingu zinakwenda kuyaona maumivu yako. Mbingu zinakwenda kuona shida zako. Mbingu zinakwenda kuona ugumu wako. Mbingu zinakwenda kushiriki maumivu ambayo umekuwa nayo na zinajua namna gani ya kukusaidia. Kilio chako leo hii kinafika mbinguni. Sauti yako ambayo unaipaza na unakwenda kuipaza leo hii, inakwenda kufika kwenye kiti cha enzi, kwenye kiti cha enzi. Na sauti zetu zinapofika kwenye kiti cha enzi, manake ni kwamba kuna msaada ambao utatumwa haraka sana, haraka sana, haraka sana. Kuna malaika ambao wako standby, kuna msaada ambao uko standby kwa ajili ya kusaidia wale watu ambao wamepaza sauti zao mbele ya Baba na sauti zao zikafika kwenye kiti cha enzi. Hawa watu wanakwenda kupata msaada. Natamani iwe ni wewe. Natamani uwe ni mmoja kati ya watu ambao wanakwenda kupata msaada leo. Usinyamaze kimya. Umeshiriki ratiba ya mfungo. Hata kama tulianza pamoja, hata kama ulianzia katikati wakati mwingine, lakini umeshiriki ratiba hii ya mfungo. Umeshiriki ratiba hii ya mfungo. Usikae kimya. Natamani useme tu kauli moja: Mungu nisaidie na mimi. Na hii kauli naomba iwe kwa wale watu ambao walihisi kabisa Mungu amewasahau, walihisi kabisa Mungu amewatenga, walihisi kabisa Mungu amewatupa, walihisi kabisa Mungu hawajibu wao, Mungu ni kama ana upendeleo na watu wengine. Nataka nikwambie kitu kimoja: Mungu hana upendeleo, Mungu hajakuacha, Mungu anakujua na wewe, kwa sababu amesema amekuchora kwenye kiganja cha mkono wake. Manake ni kwamba anakuona kila siku. Unavyosema amekusahau, manake ni kwamba basi angekusahau basi hata asubuhi ya leo usingeamka, ama leo usingekuwepo duniani. Kwa sababu kitendo cha Mungu kukusahau manake ni kwamba hata uhai wako uko mashakani. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Kama hauwezi kabisa kuomba, mwambie tu Mungu hivi: Mungu nisaidie na mimi, hali yangu sio nzuri. Eleza shida yako mahali ilipo, labda ni kwenye ndoa yako. Mwambie Mungu nisaidie na mimi, ndoa yangu haipo sawa. Mungu nisaidie na mimi, familia yangu haiko sawa. Mungu nisaidie na mimi, biashara yangu haipo sawa. Mungu nisaidie na mimi, watoto wangu hawapo sawa. Mungu nisaidie na mimi, masomo yangu. Mungu nisaidie na mimi, mahusiano yangu. Mungu nisaidie na mimi, nimetafuta kazi sana sijapata. Mungu nisaidie na mimi, nataka kazi, nataka kazi. Semezana na Mungu sasa hivi. Nataka nikupe huu muda, semezana na Mungu. Mwambie tu hivyo. Haujui kuomba, it is okay. Mwambie tu hivyo. Mwambie Mungu, natambua uungu wako. Natambua wewe ni Mungu kwangu, wewe ni baba yangu. Natambua, naomba unisaidie na mimi. Nimeona unasaidia wengine, nimesikia na kuona shuhuda kwa wengine. Natamani na mimi nisimame siku moja nieleze shuhuda. Natamani unisaidie na mimi siku moja. Mungu, naomba unikumbuke na mimi. Nimechoka, nahisi siwezi kuendelea. Naomba unisaidie. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya sauti ambazo anazizungumza sasa. Asante kwa sababu ya sauti ambazo anazipaza mbele yako sasa. Nami ni maombi yangu kama mtumishi wako unayenitumia kama chombo katika madhabahu yako, ambaye unaniruhusu nitamke vitu kwenye maisha ya watoto wako. Nami ninatamka vitu sasa mbele zako Jehova, kwa sauti hizi ambazo anazipaza. Kuna watu ni kweli kabisa wamefika mahali hawawezi kuendelea mbele, na wewe unawajua. Kuna watu ni kweli kabisa wamefika mahali hawaoni kesho zao, nawe unawajua. Kuna watu wamefika mahali ndoa zao zinawaka moto, ni changamoto kubwa, nawe unawajua. Kuna watu wamefika mahali biashara zao zinaporomoka, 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 nawe unawajua, hawaoni msaada wowote. Kuna watu wameendelea kuapply kazi, hawapati kazi, hawapati kazi za ndoto zao, nawe unawajua. Kuna watu wana shida nyingi sana. Mtazame mama huyu, mtazame baba huyu, shida ambazo anazo moyoni mwake. Kuna huyu binti, kuna huyu kijana, nami ninawasogeza na mahitaji yao mbele zako Jehova. Unasema sikio lako sio zito. Ni maombi yangu sasa madhabahuni, naomba ukawasikie, naomba ukawasikie kwa maneno anayoyatamka. Wakati mwingine wanatamka kwa uchungu sana, wakati mwingine wamechoka sana, hata namna ya kuomba wanakosa, wanakosa namna ya kuomba vizuri, lakini najua unajua shida walizonazo kwenye mioyo yao. Nao unasema una uwezo wa kujibu hata mawazo tulionayo. Maanake ni kwamba kitu kilichoko ndani yake, mzigo na maombi alionayo ndani yake, una uwezo wa kuyajibu. Naomba ukamkumbuke huyu leo, ukamkumbuke, maana amehangaika sana na maradhi na magonjwa alionayo. Ukamkumbuke sasa na kumtendea wema wako kwa jina la Yesu ninaomba. Changamoto zote, uchumi ambao unazidi kumsumbua, ukamkumbuke na yeye. Mahusiano ambayo hayaeleweki kabisa, ndoa ambayo haieleweki kabisa, Jehova naomba ukaingilie kati. Changamoto yoyote anayozungumza sasa hivi kwamba anahitaji msaada kutoka kwako, ukweli ni kwamba anahitaji msaada kutoka kwako. Mungu naomba ukamkumbuke mtu huyu, ninaomba kwa niaba yake, ninaomba kwa niaba yake, naomba ukamkumbuke, isikie sauti yake, sikia kilio chake, tazama machozi yake, mtendee wema wako ninaomba. Hata siku ya leo ameshiriki ratiba mbalimbali madhabahuni, mtendee wema wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini kwako Mungu unayetujali. Amen.
Hakuna lililo gumu kwake